Naam, habari kubwa jioni hii tunaambiwa kwamba WHO imesema kwamba imepoteza mawasiliano na wafanyakazi wake katika hospitali ya Gaza. Shirika la Afya Duniani WHO limesema kuwa limepoteza mawasiliano pamoja na wafanyakazi katika hospitali ambayo imesalia kaskazini mwa Gaza baada ya jeshi la Israeli kudai kuwa limezingira maeneo hayo. Wizara ya Afya ya Gaza imesema mamia ya wagonjwa pamoja na wafanyakazi walikuwa wamezuiliwa katika hospitali ya Kamal Adwan. Wakati hayo yanajiri, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amekutana na mwenzake wa Jordani Anas Fahidi katika mji wa London. Safadi ameshutumu Israeli kwa kuhusika na mauaji ya kikabila huko Gaza. Njia pekee ya kuokoa maeneo hayo ni Israeli kusimamisha hujuma dhidi ya Gaza pamoja na Lebanoni, kusimamisha hatua katika upande mmoja, hatua zisizo halali katika Ukingo Magharibi ambazo zinalitumbukiza eneo hilo shimoni. Safari hii miongoni mwa viongozi wa nchi za Kiarabu ambao wamekutana na Blinken kujadili usitishaji wa vita katika ukanda huo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, jeshi la Israeli limethibitisha kwamba limeshambulia kivuko cha mpakani. Jeshi la Israeli limethibitisha kushambulia kivuko cha mpakani baina ya Syria pamoja na Lebanoni kilichosema kwamba kinatumiwa na wanamgambo wa Hezbollah kusafirisha silaha. Jeshi hilo limepongeza kuwa mashambulizi yake ya anga yamelenga miundombinu katika kivuko cha Jolesin kilichopo katika eneo la Bekaa kaskazini mwa Lebanoni usiku wa kuamkia leo hii Ijumaa. Katika taarifa hiyo wamesema kwamba Hezbollah inatumia vibaya kivuko hicho cha raia ambacho kiko chini ya udhibiti wa utawala wa Syria na kinaendeshwa na usalama wa kijeshi wa nchi hiyo. Kivuko hicho ambacho kinafahamika kama Nikhal katika upande wa Lebanoni ni cha pili kushambuliwa na jeshi la Israeli ndani ya mwezi huu. Israeli imesema kwamba mashambulizi yake yanalenga kuzuia uingizaji wa silaha nchini Lebanoni hadi mikononi mwa Hezbollah ambayo inaungwa mkono na Irani kutoka katika nchi jirani ya Syria. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mashambulizi ya droni kutoka Uturuki yameua raia 27 nchini Syria. Mashambulizi ya droni ya Uturuki yamewaua raia 27 nchini Syria ndani ya saa 24 tu zilizopita kufuatia mashambulizi makubwa dhidi ya kampuni ya ulinzi ya karibu kabisa na Ankara pale. Hayo yameelezwa na shirika la uangalizi wa haki ya kibinadamu nchini Syria ambayo wameeleza kuwa vikosi vya Uturuki vimezidisha kwa kiasi kikubwa mashambulizi yake ya angani pamoja na ardhini kaskazini na mashariki mwa Syria tangu siku ya jana Alhamisi. Shirika hilo ambalo limerekodi jumla ya mashambulizi 45 ya droni, 4 ya ndege za kivita na helikopta pamoja na miundombinu ya maji, umeme pamoja na vituo vya gesi vimeharibiwa. Uturuki ilianzisha mashambulizi ya anga dhidi ya wanamgambo wa Kikurdi nchini Iraki pamoja na Syria siku ya Jumatano wiki hii, na ikiwashutumu kwa mashambulizi ambayo yaliwaua watu watano katika kampuni ya ulinzi karibu na mji mkuu wa Ankara. Mpenzi mtazamaji, waandishi wa habari watatu wa Lebanoni wameuawa katika mashambulizi ya Israeli. Waandishi wa habari watatu wameuawa katika shambulizi la anga la Israeli dhidi ya jengo ambalo linajulikana kuwa ni la wanahabari kusini mashariki mwa Lebanoni, ambao walioshuhudia wameiambia BBC. Shambulio hilo limefanyika katika nyumba ya wageni ambayo inatumiwa na waandishi wa habari katika eneo hilo ambalo linatumiwa na waandishi wa habari zaidi ya miaka 12 kutoka angalau mashirika 7 ya habari, na ina nafasi ya kuegeshea magari ambayo yamewekwa alama kabisa kwamba ni ya vyombo vya habari. Waandishi wa habari watatu wa kiume walikuwa wakifanya kazi katika kituo cha utangazaji cha Almari TV pamoja na Mayedi TV ambavyo vilitoa taarifa kuhusu namna walivyowaenzi wafanyakazi wao waliouawa. Waziri wa habari wa Lebanon amesema shambulio hilo limefanywa kimakusudi kabisa na kulitaja kuwa ni uhalifu wa kivita. Jeshi la Israeli bado halijatoa maoni yoyote, lakini awali limekanusha kuwalenga waandishi hao wa habari. Mpenzi mtazamaji, katika taarifa nyingine, mfalme wa Uingereza amegusia suala la utumwa katika hotuba ya Jumuiya ya Madola. Mfalme Charles wa Uingereza amesema mambo magumu zaidi ambayo yamefanyika katika zama za utawala wetu wanaendelea kujitokeza katika hotuba yake pamoja na viongozi wa Jumuiya ya Madola baada ya suala la fidia kwa utumwa kuibuliwa. Hakuna hata mmoja wetu ambaye anaweza kubadilisha yaliyopita, Aliuambia mkutano wa kilele nchini Samoa, lakini akaongeza kuwa viongozi wanaweza kujifunza kutokana na yale ambayo yamepita kwa kutafuta njia za kibunifu na kushughulikia ukosefu pamoja na usawa unaoendelea. Vyanzo vya kidiplomasia vimeiambia BBC kwamba wakuu kadhaa wa serikali ya Jumuiya ya Madola wanataka mazungumzo ya msingi kuanzishwa kuhusu iwapo Uingereza inapaswa kulipa fidia kwa jukumu lake katika biashara ya utumwa. Amesema kwamba wanachama katika Jumuiya ya Madola wanafahamiana na wanaelewana kiasi kwamba hawawezi kujadili suala lenye utata kwa uwazi pamoja na heshima. Mshikamano wetu unatakiwa kukumbusha tulikotoka, alisema kiongozi huyo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, Waziri Mkuu wa Uingereza amesema kwamba hatuwezi kubadilisha historia yetu kuhusu biashara ya utumwa. Waziri Mkuu wa Uingereza ameyasema hayo. Waziri Mkuu wa Uingereza Starmer ameiambia BBC kwamba hatuwezi kubadilisha historia yetu alipoulizwa kuhusu kulipa fidia dhidi za nchi ambazo zimeathiriwa kibiashara ya utumwa. Maoni yake yamekuja baada ya vyanzo vya kidiplomasia kuiambia BBC kwamba wakuu katika serikali ya Jumuiya ya Madola wanataka kuanza mazungumzo kuhusu suala ambalo linaweza kuifanya Uingereza kulipa mabilioni ya paundi kwa jukumu lake la kihistoria katika biashara hiyo. Wanasema Starmer ambaye kwa sasa yuko Samoa kwa mkutano wa nchi za Jumuiya ya Madola amesema biashara hiyo ni ya kuchukiza na kwamba ni muhimu kuzungumza juu ya historia yetu. Starmer amesema lengo linapaswa kuwa ni changamoto za leo, ikiwa ni pamoja na ustahimilivu katika kukubaliana na mabadiliko ya hali ya hewa na kukuza biashara kati ya mataifa ya Jumuiya ya Madola. Ameongeza kuwa ana mpango wa kusaidia nchi wanachama kufanya kazi pamoja na taasisi za fedha za kimataifa kutoa pesa ambazo zinaweza kuwasaidia wahusika kuhusiana na mabadiliko ya hali ya hewa. Katika upande wa Afrika Mashariki tunaambiwa Wakenya wenye hasira ambao wanapinga kuongeza kwa ukomo wa muhula wa urais wa kuhamisha mifumo ya seneti mitandaoni. Bunge la Seneti limethibitisha kukumbana na matatizo ya kiufundi pamoja na mfumo wao wa barua pepe kufuatia wimbi la mawasiliano ambayo yametolewa na Wakenya kuhusu mswada wa katiba ya Kenya marekebisho nambari 2 ya mwaka wa 2024. Mswada huo ambao umefadhiliwa na Seneta Wanadi Samsoni unalenga kuongeza ukomo wa muhula wa urais, magavana pamoja na wabunge na bunge la taifa na wabunge pamoja na mabunge katika kaunti kutoka miaka 5 mpaka 7 ya sasa. Awamu ushirikiano wa umma pamoja na mswada huo unatarajiwa kukamilika siku ya leo Oktoba 25, huku Wakenya wakihimizwa kutoa maoni yao kwa mkono katika ofisi ya karani pamoja na seneti au barua pepe. Kongamano la ushiriki wa umma linajadili mswada huo kwa sasa linafanyika katika ukumbi wa KICC Nairobi na kukusanya mawasiliano kuhusu maoni ya Wakenya. Mswada huo umevutia ukosoaji mwingi huku Wakenya wengi wakielezea masikitiko yao kuhusu mtazamo wa serikali wa kutosikia katika kutekeleza majukumu yake. Kulingana na Seneti, wanasema mfumo wao wa barua pepe umepokea zaidi ya mawasiliano takriban 200,000 na kufikia upeo wa juu kabisa wa anwani za barua pepe.